Bwana mtazamaji, tupo Gusu Tattoo present moja kati ya eneo maarufu sana hapa mjini Geita, inapatikana Shilabela, ambapo hapa tunakutana na vijana ambao wamedhubutu na kujiajiri kwa kuchora tattoo. Sasa hii ni moja kati ya sehemu pekee ambayo kwa hapa mkoani Geita ni sehemu moja tu ya kuchora tattoo. Hapa watu ni wachache wenye mwitikio kuchora miili yao tattoo. Sasa mara nyingi tumekuwa tukihusisha uchoraji wa tattoo na muziki wa hip hop. Hii inamaanisha nini? Labda tutakuja kuyapata mengi zaidi kuhusiana na hili ili tupate kung'omoa mambo mengi sana kuhusiana na swala la tattoo. Mimi naitwa Nicholas Paul Diankano. Karibu sana tuyang'amue mengi haya ni kupitia Chimboni ya 88.9 Storm FM Sauti ya Geita kupitia kipindi cha Zege la Ujazo.
Wananiita Wiz Tattoo. Ila kwa jina langu jingine unaweza ukaniita Anodi.
Jina jingine Anodi.
Ndio.
Hii inatokana na masuala ya tattoo ama inakuwaje? Anodi ilitokana na nini?
Anodi ndo jina nilopewa na wazazi, ila official name inayotumika sana na wateja wangu wanajua kwa Wiz Tattoo.
Wewe uchoraji wa tattoo umeanza lini na kwa nini labda ulivutiwa kufanya hii kazi?
Uchoraji wa tattoo nimeanza ni muda mrefu kidogo, na nilivutiwa kwa sababu nilisoma ila sikuwa na ajira, nikaona bora kujiajiri. Mwanzo kabisa nilianza kuchora chora tu picha hizi za kawaida nini, nikakutana na rafiki yangu akaniconnect kwenye hii issue, akaniambia fanya moja mbili tatu unaweza ukafanya jambo. Ikabidi anitrain mpaka nilipofika hapa nilipo.
Okay, kwa hapa manake ni ofisi yako ama umeajiriwa?
Hii ni ofisi yangu. Uchoraji mwanzo kabisa nilifundishwa na watu wakubwa, wachoraji wakubwa sana hapa Tanzania. Walikuwa ni watu walio inspire na kunifundisha, kunielekeza vitu fulani unatakiwa ufanye na vitu fulani unatakiwa ufanye.
Sawa. Unaweza ukatuzimia hisi kidogo, inaleta upepo hivi ile papa. Sawa bwana. Baada ya hapo kazi ya kwanza kabisa kujitegemea mwenyewe ulipojua kuchora tattoo ulianzia wapi? Ama ndo hapa mkoani Geita?
Kazi ya kwanza nilianzia huko mkoani Mbeya na nikaja kuendeleza zaidi hii Geita, na mpaka sasa bado nipo Geita.
Manake kule Mbeya wakati unaanza ilikuwaje? Mapokeo ya watu Mbeya kule.
Kule Mbeya mapokeo yalikuwa ni makubwa, japo kuna baadhi ya mambo tu yalitokea yakanifanya mimi mpaka nikafika katika utafutaji.
Okay. Sawa. Uchoraji wa tattoo kwa Mbeya na Geita utofauti wake ukoje? Labda mwitikio wa watu kuchora tattoo. Tunajua kwa hapa mkoani Geita umesema uko peke yako.
Mwitikio kwa hii Geita ni mkubwa. Japo ni mji ambao unaelekea kukua, watu bado hawajaelewa zaidi nini maana ya tattoo. Wanahusisha sana na masuala ya kioni, ila tattoo ni urembo kama urembo mwingine tu.
Mara nyingi wateja wako ni wakina nani hasa? Jinsia gani?
Mara nyingi sana ni jinsia ya kike.
Okay. Kwa nini jinsia ya kike wanapenda sana tattoo?
Kwa sababu wao wanaelewa ni urembo, tofauti na ile mwanaume. Mwanaume anakuwa na doubt nyingi sana. Mwanamke kwenye masuala yanapofika swala la urembo hajiulizi mara nyingi. Kwa hiyo anapoamua kufanya jambo linalohusiana na urembo huwa anafanya tu, anajitoa.
Okay. Sawa, ni wanawake wa makundi gani hasa? Ni wale ambao wako tayari kwenye ndoa ama unakuta wale wako masingle ready ambao wanakuwa bado hawajaolewa ndio wanakuja sana hapa kuchora tattoo?
Mara nyingi sana wale ambao bado hawajaolewa wanachora, ila na wakati mwingine hata waliooana huwa wanakuja na wenza wao kufanya hiyo kazi, kudumisha upendo wao.
Mara nyingi ni sehemu gani za mwili huwa mnachora sana? Ni kichwani, mkononi ama ni kwenye sehemu zipi hasa ambazo mnachora sana tattoo?
Sasa ikifika hicho kipengele ni mteja yeye huwa anatoa yeye mwenyewe maoni, bwana mi hichi kitu natamani kukiweka maeneo fulani.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikamchagulia bwana weka sehemu fulani. Kwa hiyo ni maamuzi ya mteja mwenyewe.
Unakumbuka ni siku gani ama ishawahi kutokea mteja akaja akakwambia umchore tattoo kwenye eneo ambalo kidogo na wewe ukawa na mashaka kidogo, ukawa na uoga, ila akakwambia fanya? Kumbukumbu zako lishawahi kutokea ama ni maeneo ya kawaida tu mara nyingi ambapo unachora?
Hiyo ipo. Kuna wengine unakuta nataka achore sehemu za asili.
Toba. Hiyo hatari hiyo.
Ila ukishaelewa nini unafanya na ukisha concentrate kabisa kwamba upo kazini, hauwezi ukafanya jambo lolote. Utafanya kazi, ugumu upo, ila concentration yako itakuwa pale pale kufanya kazi.
Hiyo ilikuwa mwaka gani iliyotokea? Na ni jinsia gani alikwambia umchore sehemu za siri pale ile issue yetu?
Alikuwa ni jinsia ya kike. Ni mwaka jana tu hapa alikuja mteja akanipa hiyo kazi nikaifanya kwa umakini zaidi.
Eh.